Unazo ngapi?
Zipo nyingi za kutosha.
Ngapi?
Nyingi sana.
Kwa siku unavaa mara ngapi?
Mara moja.
Unavaa moja tu?
Eh.
Asubuhi mpaka kesho.
Hiyo inakaa asubuhi mpaka unabadilisha, siku inabadilika na unabadilisha.
Yaani asubuhi mpaka kesho tena?
Eh.
Moja.
Moja tu inatosha.
Kuna kwenda kunilili haja ndogo.
Sasa unaitoa?
Kuna nini za kadondokea?
Sasa kama wewe so labda kama sio msafi. Kama ni msafi unakaa inakaa kwa sababu ukienda ile ndogo.
Moja bwana, at least mbili. Ila sishangae kuna hadi wanawake nao, yani akivaa moja mpaka kesho tena nyingine. Kwa tunaambiwa at least tatu au mbili.
Tatu.
At least tatu, si utaoga asubuhi, utaoga mchana, utaoga usiku, tatu.
Bwana Gossip Table, karibu sana. Tuko na mada ambayo imewekwa mezani na Young Lunya Mbozi. Anasema yeye bwana kwenye upande mzima wa boxer, Sami tuwekee mezani sawa sawa.
Goti.
Inaweza nikaiongea hapa namna ambayo anavyojua mimi alafu ikakaa tofauti kabisa na watu wakashangaa. Hebu tueleze Young Lunya anasemaje?
Bwana Young Lunya alizungumza kitu akiwa anafanya mahojiano na media fulani hivi. Katika swala la kurudia boxer. Alisema mimi kwangu hiyo ni mwiko. Niko radhi nirudie nguo hizi za huko nje lakini sio boxer. Harudii. Hasa mimi nikasema Young Lunya harudii boxer kwamba aliyoivaa ndo akishavaa, yani kainunua amevaa leo ndo hata ivaaga tena. Au mimi nikajiuliza mara mbili mbili, unajua. Lakini yeye naomba ninukuu alichokisema. Anasema yani bila shaka mimi nanunua nguo hela nyingi. Sio vizuri. Muda mwingine kwa hiyo lazima ninunue, unakuta umenunua nguo 500,000 au 200,000, ni hela nyingi sana. Kusema uivae mara moja usirudie ni uongo.
Okay.
Ila boxer zipo za 5,000, za elfu ngapi naweza nisirudie. Hata boxer 2,000 na kushinda.
Sawa sawa.
Hii kitu nimekuwa ni chronic sana kwa wanaume. Yaani swala la mwanaume kumiliki boxer zaidi ya tatu ni mtihani.
Boxer.
Tunaona vizuri. Kuna wengine ana moja kabisa, moja. Boxer moja. Tusikie anavaa boxer hiyo moja, siku ambayo boxer moja hiyo imechafuka ameifua, basi anavaa zile jezi za mpira zile.
Anavaa vile vikaptura vile.
Pensi yake ya Yanga au ya Simba safi.
Vile ukivaa unavyojiona uko comfortable unajua. Zile ujue kwa ajili ya kucheza mpira. Asipo comfortable. Yaani kwa mwanaume
Unakuta kaka Blazameni kapendeza kinama hivi, jezi ya Yanga hiyo unaiona jamani.
jezi ina ufito wa Adidas pembeni. Mwanaume ambaye anavaa zile pensi za kuchezea mpira, anavaa ndani kama boxer. Hayupo sawa. Hayuko sawa kabisa. Zile ni special kwa ajili ya kwenda kufanyia mazoezi au umeenda kulala, lakini kuzivaa ndani, kwanza ile material yake ni kama mpira fulani, inaleta joto joto.
Yeah. Ndiyo.
Ukivaa zile alafu unakuta mtu kavaa na jeans, maana yake unatengeneza joto mitamboni, na joto likizidi mitamboni, likishazidi sana tutaanza kutaka ku scratch scratch, uingize ingize mikono kune kune na nini, ndio inavyotokea hivyo, kwa sababu joto lishazidi, utajikuta muda wote unajikuna kuna, tayari unakuwa unatengeneza taswira mbaya.
Yeah. Joto? Yeah.
Yaani mwanaume tu unakaa from nowhere kituoni unaanza kujikuna kuna, mtu anakuwa na huyo yuko sawa. Kwa hiyo kwa Young Lunya kusema yeye harudii boxer, kwanza harudii kivipi? Yani
Na mimi ndio iliniacha hiyo ikaniacha katika, yani ikaniacha njia panda ndo nasema.
labda kwamba akivaa leo kesho vai.
Ehe, labda kwamba ni akivaa, akishaivaa leo kesho havai hiyo, si ndio? Sio kuna ile mtu umevaa leo boxer, kesho lakini ukioga tena unavaa hiyo hiyo, au la amenunua mpya ameivaa moja haivai kabisa, anavaa ananunua hata nyingine mpya mpya. Ila mimi nilivyomuelewa ni kwamba akivaa boxer leo ikishachafuka basi hairudii tena, ila mpaka ifuliwe.
Kama tishu.
He. Kitu ambacho kwa wanaume ni ngumu. Kuna mwanaume boxer moja anaivaa hata wiki nzima. Yaani anabadilisha nguo za nje tu, ila ile boxer inavaliwa wiki nzima, unakuta na vest ishakuwa ugoro badala ya nyeupe. Kuna unajua boxer ikishakuwa chafu sana ukifanya hivi ile nini yake hailii. Haifanyi ta.
Ili.
Sababu yani imeshakuwa na uchafu, imeshakuwa nzito, imejaa uchafu.
Imejaa, imejaa, imejaa.
Kwa hata ukiivuta hivi haifanyi ta.
Inakuwa full. Inakuwa boxer iko full.
Ila hii mbaya bwana.
Sasa unajua yani wewe unashangaa hiyo Sami, ngoja nikuelekeze sasa.
Ukuta mkaka mzuri.
Kuna wengine formula zao za boxer ziko hivi.
Au ukuta kuna kaka kembamba afu kavaa pensi kubwa ndani.
Bonge la pensi.
Alafu kembamba.
Alafu pensi inakuwa linajikunja kule, linajikusanya, linapanda juu hivi. Linapanda juu.
Wanaume mna mambo.
Mtu anaamka asubuhi, kavaa boxer ambayo kaivaa jana, kashinda nayo asubuhi mpaka usiku.
Siku.
Usiku kaoga, baada ya kuoga kakauka maji, kavaa kile kiboksa chake. Yaani hajijifuta maji, kavaa kile kiboksa kwa sababu ya feni ambayo iko chumbani, ikimpepea ile boxer inakauka. Mpaka asubuhi akiamka kuna harufu fulani inatoka ile kama ya uvundo.
Ya uvundo.
Lakini potelea pote, mwanaume hajali. Anaamka ile boxer anaining'iniza sehemu. Baada anaingia tena kuoga. Akitoka kuoga hajifuti maji hata kwenye zile sehemu za nini, chupa chupa zote hajifuti maji.
Anavaa tena.
Anachukua boxer ile ile anaivaa, inakaukia njiani kwenye daladala ile, inapata ujoto joto.
Tunakutanaga na harufu za ajabu.
Sasa ile ndo umekaa kwenye daladala, umekaa alafu mtu kasimama.
Alafu muda huo tena shamba halijapaliliwa. Shamba halijapaliliwa.
Haula la kwata, hapo ndo balaa. Balaa sana. Yaani kwa sisi wanaume, mtu anapeleka siku 5 boxer haijui maji, haijui sabuni, boxer inavaliwa tu, inavaliwa. Sasa kuna siku tu mwenyewe utakaa tu, hii hapana bwana. Hii.
Wewe mwenyewe unajisikia tu harufu.
Na sio kama unaenda kuifua, hiyo inafuliwa chooni. Yaani ukiingia chooni sometimes sabuni ya kuogea ile unachukua na unaipaka paka kwenye boxer afu
Nishakutana na boxer, nishakutana na boxer imeanikwa kwenye kamba. Yaani boxer imekauka kama kaukau yani.
sasa boxer ambayo haifuliwi mara kwa mara, ikifuliwa, ikianikwa lazima isimame dede.
Imekauka.
Upepo ukipita wana inapepea iko hivi, yani haichezi chezi hivi, inapepea hivi yani.
Bendera nusu mlingoti. Bendera nusu mlingoti.
Kwa sababu tayari imeshakomaa. Yaani maji kwake ni kitu cha ajabu. Sasa mwanaume unakuta fresh, sisi tunavaa kawaida.
Hiyo ipo. Lakini aibu bwana. Hivi hata kwa watu maarufu pia wanarudiaga boxer.
Wapo wanarudia.
Mpaka Lunya kaongea.
Watu wanarudia.
Unakuta eti mtu maarufu. Mimi nishawahi kumuona star yani boxer alovaa sio 3000 zile, 3000. 3000 yani. Yaani hapo ukienda kununua kwamba ile kwa bei ya jumla, hapo umelia sana kupunguziwa 8000, 7000 zinakuwa 3.
Inakuwa 3. Noma.
Na huku kuna boxer mpaka za 12,000.
Noma sana, noma sana yani.
Nauma sana. Kuna mwanaume aliyewahi kuzungumza kitu kimoja. Kwa nini nguo za ndani za wanawake ukienda kununua dazani zinakuwa ngapi? 12. Ila za wanaume zinakuwa 3 tu, si ndio? Akasema sio ndio ni maana ya kwamba mwanaume hatakiwi kumiliki boxer nyingi.
Mwanaume hatakiwi boxer chache tu. Boxer chache. Yaani ukitaka
Yaani kuna watu wakienda kununua dazani ile ya boxer 3, yani roho inamuuma, yani hapo roho inamuuma, yani amejitahidi.
hivi unajua mtaani uko unabadilisha boxer, yani leo nyeupe, kesho blue, watu lazima wana mashaka na wewe.
Kwa nini?
Huu vipi huyu? Mbona tumuelewi yani? Yaani ana mashaka na wewe tu. Yani unakuwa tu yani so gangster yani unakuwa watu wanawatia mashaka yani, inakuwa mbona so mgumu. Boxer anabara siku 3. Siku 3 tena afu unaionyesha kabisa. Ukiinama hivi uchukua simu kwenye chaji.
Kwa hiyo kwako ulovaa leo siku ya ngapi?
Hilo siku ya kwanza, leo si Jumatatu.
Ah, ndio umeanza. Kwa hiyo mpaka Jumatano au Alhamisi ndio unabadilisha.
Mpaka Jumatano Alhamisi. Kwa kawaida.
Na Lomli yupo tu? Au ukienda kule unabadilisha?
Sasa si ndo wanaume? Huwa ndo wana, yani mwanaume boxer ivae, hakikisha unaivaa mpaka we mwenyewe ukiivua.
Wanawake tunakutana na mengi.
Kutaka kufanya shughuli zako kuoga au nini, unashangaa kwanza. Sasa hapa kweli.
Kama mwanaume unamilikije nguo ndani huna hata pensi ya Yanga au ya Simba?
Alafu unahakikisha Sami unahakikisha hiyo boxer kama ni chafu sana. Hivi unajua watu wanaenda kwenye michezo na boxer chafu?
Haki ya Mungu.
Fresh. Yaani unaingia sasa tuna appointment. Pap, wana manzi kali imetulia kutoka Sinza. Katupia fulani hivi ana cargo chini, raba kali nini, alafu mnaingia chumbani manzi na kuangalia umejipangaje. Yaani hakikisha unavua nguo kati kaenda kuoga. Topic yako, yaani akiingia kuoga tu akirudi akuta umetulia kwenye kitanda namna hii, umejifunika na shuka hii. Ile boxer kisha unaitia hata chini ya godoro haionekani, ifiche. Na unaificha haionekani kabisa yani. Yaani akija akiangalia boxer iko, alafu wenyewe wanawake si tabia. Yaani mtu akiwa labda ndo tayari tayari pale anaanza kukagua kagua nguo yake. Naiangalia nini? Sehemu za chupa chupa zile unakai kukutana na alama zimekaa hivi, zimejitenga hiyo kuona ona mchafu. Ifue boxer kama si haya ndo kweli. Sasa sisi mambo sisi zinatukata. Zinatukata sana. Kwa hiyo ukija na boxer yako nini mwanaume Tulia, unaifinya finya natia kwenye foronya ya mto ile. Aioni. Ujemedari huo hatari sana. Hapa kuonyesha udhaifu yani. Na uivai mpaka akaenda kuoga tena. Ndo naivaa wap. No, yes. Kwamba amejipa. So mwanamke unavaa siku moja. Ni wanawake sasa kwa wanaume fresh tu unatinga.
Wanawake mara tatu kwa siku unabadilisha. Kama hapa nilivyoga asubuhi nyumbani tena mchana naoga, kita kula tena naoga nabadilisha navaa.
Sawa sawa. Ila
Kama zinakaa 12.
Wanaume tunakaza. Sio watu wa kazi. Boxer lazima ifanye kazi. Imenunuliwa kufanya kazi, kutana na kazi. Boxer. Bwana gossip, kwa upande wako wewe mwanaume, boxer inatakiwa kuvaliwa siku ngapi? Ni siku moja, 2, 3, 4, 5 ama mwezi? Tuandikie kwenye comment. Na wewe mwanamke, ukikutana na mwanaume ambaye anapenda kuvaa boxer yake kwa siku 3, 4 au 5, unaweza kumvumilia au utamwambia ili mradi ajirekebishe? Tuandikie kwenye maoni hapo. Sami, wewe vipi? Wewe vipi mwanaume ambaye anavaa boxer yake? Kwanza utajuaje? Yani mpaka ujue.
Mimi simwambii bwana, nikiona ziko chache namnunulia. Mimi ni mtu ambaye napenda kununua zawadi za design hiyo.
Safi.
Yani mimi zawadi ninazopenda kununua boxer, vest, socks, saa, perfume, vitu ambavyo napenda kununulia mwanaume wangu.
Safi sana.
Kwa hiyo nikiona mimi sio muoga, mimi sio mtu wa kuzungumza. Naweza kuona kwamba amerudia rudia afu anazo chache. Namletea tu kama surprise zawadi basi. Yeah.
Jamani.
Inakaa hivyo.
Safi sana. Bwana, shout out za nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu unakuwa ni mwanafamilia wa 69, unakuwa gang member wa 69, unakuwa mwana gossip kabisa ndugu yetu.
Acha tuone gere.
Lazima. So unakuwa umetisha zaidi bwana. Shout out za nguvu kwa cameraman God Listen God Lee, unakuwa umetisha zaidi. Wana gossip, sisi tuna sign out ndugu yangu.
Sisi tunamaliza.
Tunamaliza. Oh, hakikisha boxer wewe unaivaa mpaka yenyewe ishangae yani. Vaa boxer, vaa kweli kweli.
Sio kila kingacho ni dhahabu, vingine vinakuta.
Kwenye kuchagua hakikisha uchague rangi nyeupe. Utanishukuru baadaye.